Leo mitaa ya Coco Beach tunamwona mwamba mmoja anayefahamika kama George, na alikuwa akitembea tembea akipunga punga upepo, lakini wakati huo huo alionekana bidada mmoja hivi mwenye shepu lake mjini akiwa amejilaza kwenye mchanga na wakati huo anapunga hewa, lakini mwamba alipomtazama alivutiwa naye sana na akaona kwamba huyu jamaa mbona utafikiri ananifaa. Lakini bidada akachukua kadi yake ile na kumpatia mwamba. Mwamba alivyoweza kusoma pale akagundua kabisa bibie ametoa mawasiliano. Mbona kilaini namna hii? Leo mikazo mikazuo. Huyu jamaa anayefahamika kama George anaonekana akiwa analeta chai nyakati za asubuhi kabisa, katoka kumwandalia mtoto mtoto. Lakini bibi wakati anaamka anaonekana kushtushwa sana na kuona kwamba bwana George alikuwa akiandaa chai. Habari za asubuhi mrembo. Habari za asubuhi? Ya, ndiyo ni asubuhi sasa hivi. Nani aliyekutuma kuniandalia chai? Nani aliyekutuma kuniandalia chai? Hivi wewe ni mwanaume kweli wewe? Mwanaume kabisa unaamka asubuhi kabisa unaingia jikoni unapika chai unaniandalia mwanamke. Hivi una akili timamu? Yaani kumbe hujui kabisa mwanaume akiamka asubuhi anafanya kazi gani? Unaenda kupika chai. Mwanaume kabisa uko serious. Mbona sijakuelewa? Nimepika vibaya au kuna kitu chochote nimefanya tofauti? Ndio. Ndio. Wewe ni jobless, huna kazi. Hivi unajisikiaje kuiangalia nyumba, kukiangalia chumba changu, kuangalia jiko langu? Bila shaka hujawahi kuviona vitu kama hivi kabla. Kaka, nilichokuletea hapa ni kuniseksisha tu. Maswala mengine hayo sikuyahitaji. Naomba swala la msingi ni wewe kuchukua pesa zako na kuondoka. Nilikuita hapa nikutumie tu kwa siku moja. Kesho yake safari. Unaniandalia mimi vichai chai hivyo. Hivyo mwanamke, ni vitu gani unavyonifanyia? Ulinialika usiku, nikaja, tukatengeneza mapenzi baina yetu. Kilele huko. Unajua maana ya mapenzi na sex wewe? Mimi nitaka tufanye ngono, sio mapenzi. Mapenzi na nyoko, mapenzi na mimi wewe unanijua mimi vizuri wewe? Mwantumu wewe. Sasa acha kwanza nijitambulishe vizuri. Mimi naitwa Fina. Mwanaume yeyote ninayeweza kumtaka basi nampata kwa sababu nina uwezo wa kumnunua kwa gharama yoyote ile. Kiufupi ni kwamba nina pesa ya kutosha na ninajiweza. Sasa wewe kama nimekununua kwa jana tu, leo umeanza kudata, unataka kunogewa kuendelea kukaa katika jumba hili la kifahari. Kaka unikome na usije ukarudia tena kuingia ndani ya mjumba huu. Kamata pesa yako hii hapa. Siku nitakayokuhitaji nitakupigia simu au nitakufuata, nitakulipa tena. Utakuwa unatumika, sio masuala ya kukaa na mimi, mpumbavu wewe. Upo nyonyo, lakini ongela umejitahidi jitahidi kunikosha. Wakati mwingine nikikuhitaji nitakuita, sawa? Haya, haraka sana, amka mtoto wa mtaani. Fanya haraka, nikirudi hapa nisikukute, sawa? Okota pesa yako hiyo hapo chini. Unakuta kuna kidada tu kiko pale UDSM na chenyewe kinajiona kinadharau. We dada we, unajua dharau, muangalie huyu mwamba alivyozalilika. Yaani mwanaume mwenzetu amezalilika. Hichi kipande hiki hata kama ningekuwa nacheza movie siwezi nikacheza kuzalilishwa namna hii. Yaani bwana Morris na mwili wote huu wa chuma huu amezalilika mwanaume mwenzetu kiasi hiki. Hapana kwa kweli. Hasa leo kuna dada mmoja anaitwa Faima anaonekana yuko ofisini, lakini kuna mama mmoja akawa ameingia anamshukuru kwa kumwambia kwamba nakushukuru kwa kumlipia mwanangu ada ya shule. Yaani bila wewe mwanangu angefukuzwa. Ni sawa mama, unashukuru lakini usipige magoti, mimi sio Mungu. Hapana, wewe ni Mungu. Mama, usifanye hivyo, naomba unyenyuke basi, usifanye hivyo. Hapana kabisa. Yaani kwa kweli ulichonifanyia mimi ni kitu kikubwa kabisa. Naona kabisa sistahili kusimama hata kukushukuru. Natakiwa nipige magoti. Ndiyo mama, nashukuru kwa maombi yako, lakini naomba usimame, sipendi ukiwa umepiga magoti hapo. Haya basi binti yangu, kama umependa wewe nisimame, sio mbaya. Lakini nasema hivi, ubarikiwe kazini, ubarikiwe mashambani, ubarikiwe shuleni, ubarikiwe popote unapoenda. Kila utakachokigusa kikafanikiwe, na kila mishale ya adui ikarudi huko huko ilikotokea. Yaani ukabarikiwe kila unachokifanya wewe mwanangu. Wewe asante, asante, asante. Haya bwana, kaka yetu George baada ya kupatwa kwa jua sasa hivi yuko kutazama mpira hapa. Anapewa poa kidogo maana aliwakwa moto kweli kweli kule. Blaza blaza, unatazama nini? Bana, natazama game ya Arsenal hii bana. Okay poa. Ehe, alafu nimekumbuka bana. Ilikuwaje na yule mtoto mzuri ambaye ulitoka naye jana? George, nini? Nasema ilikuwaje na yule mtoto mzuri ambaye ulitoka naye jana? Yule demu mshenzi tu jana, alikuwa ananitumia tu. Una maana gani? Anachokifanya yule mwanamke ni kwamba anakununua wewe kwa lengo la kumtosheleza kimapenzi. Baada ya hapo hana time na wewe. Yaani unamaanisha ni kama hivi watu wanavyonunua madada ya makahaba mitaani. Hivyo hivyo unavyomaanisha. Sasa yeye ndio ananunua wanaume sasa. Yaani nilijiona bonge la fala pale ndani. Hebu kwanza tusimzungumzie kesa huyo mdada. Sitaki kuweza kukumbuka chochote kile tafadhali. Okay, kwa sasa kumbe Faima pamoja na Fina ni ndugu na wanaishi katika nyumba moja. Sasa siku ya leo alikuwa amesikia kuna mtu anagonga hodi, ikabidi Faima basi aende pale akafungua na kumsikiliza Mwamba. Mwamba anasema samani bana, nilikuja hapa ninaita appointment na Feini. Amekupigia simu? Hapana, hajanipigia simu. Okay, kwa hiyo basi ngoja aje.
Hasa ile Fina anakuja tu, wewe unakuja kufanya nini hapa? Anamwambia hapana, nimekuwa na hofu juu yako, si unajua wiki tokea imepita tokea tumekutana. Sasa nikaona siku ya leo nikutafute. Mimi unanitafuta, una akili timamu wewe? Mimi hapa mimi tokea lini mtu ananitafuta na ndugu na wewe mpaka unitafute? Lakini nakumbuka ile wiki tulidate. Tulidate mara moja, mimi sheria yangu ni moja, ya pili ni kuondoka, hutakiwi tena kunifuatilia wala kunifuata. Sitaki kabisa mazoea na mpuuzi yoyote yule. Oh, naona umekasirika, samahani. Toka hapa. Nenda kule, toka nje ya mlango. Pumbavu, usinisogelee hapa. Nimekasirika, unakasirika, unaweza ukanipoza mimi. Pumbavu nini? Huyu dada shikamoo. Huyu dada shikamoo. Sasa Faima na Fina yani wana tabia mbili tofauti kabisa. Leo Faima alikuwa akimshauri Fina kwamba unatakiwa kuyapa mapenzi nafasi bana, usiwafanyie hivyo watu. Eti haiwezekaniki bana. Mimi nawalipa wanaume wote mahandsome, baada ya hapo nawatema. Kwa hiyo unafanya hayo yote kwa sababu ya Steve alichokufanyia, si ndio? Sasa hapa tunaanza kufunguliwa macho kwamba yote haya ambayo Fina anayafanya ni kwa sababu kuna mwanaume anaitwa Steve alishai kumharibugi sana akili yake, mpaka leo hii anaona kama wanaume wote ni takataka, mbwa aka dogi. Lakini ukumbuke dada, wanaume wote sio sawa. Nyanga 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 nya. Wanaume wote ni sawa Faima. Dada, kwa hiyo ina maana umetembea na wanaume wote umegundua kwamba wako sawa? Hapana bana, wanaume sio kwamba wako sawa. Wengine wana tabia nzuri tu, wakaka wengine watulivu, wala hawana shida kama DJ Paul. Haya sasa bwana, leo Fina amekuja huku bichi anasema yani hapa nimewahi kukutana na ile jamaa mmoja hivi nimetokea kulimisi. Lile kaka linajua mambo lile, yani lina misuli misuli fulani hivi linajua mpaka basi. Wewe Fina kweli wewe kumpenda mwanaume? Sio kama nimempenda, anasema nimelimisi linajua mambo. Nilikutanikiana nalo huku, sijui liko wapi, sijui itapita leo, sijui alipiti. Lakini wewe si ulisema wanaume wote ni mbwa ni sawa tu. Sasa wewe tofauti ya huyo mwanaume ambaye unasema una miss imetokea wapi? Yaani sio tofauti, ni kwamba ni lenyewe tu, yani hili lenyewe linajua mambo, yani lenyewe yani. Shoga wangu, sasa hapo ndo ushaanza kuona kwamba wanaume ni tofauti. Hivyo hivyo sasa, hivyo hivyo kwenye kumisi huko ndo tofauti wenyewe ndio huo sasa baba. Au ulimlipa kidogo ndo maana unataka ukamtumie tena. Hey, yani utakao uamini alikataa pesa yangu, hakuchukua, nilimtupia chini lakini hakuchukua. Alikataa? Yani lilikataa hela ile bana. Sasa najikuta tu nalimisi ile kaka linajua. Basi Fina akiwa na shosti yake huyu akawa anajadili jadili kwamba bana, pamoja na yote hayo lakini siku mlibadilishana mawasiliano. Sasa kwani usimpigie huyu jamaa angalau basi hata tumuone jamani. Mwanaume alikataa pesa dunia sasa hivi, alikataa pesa na show alikupa afu pesa kaikataa. Aisee natamani nimuone huyo mkaka, mpigie basi aje. Hasa katika harakati za kupiga piga ile simu, kwa bahati mbaya simu ikawa ipokelewi, mwanamke akachanganyikiwa. Lile jamaa liliniblock. We, alikublock? Hey, aliniblock. Yaani mimi sijaiona mwanaume ananiblock mimi. Ndio maana nimesema huyo mkaka mimi nimetokea kumpenda hata kabla ya kumuona. Kwanza alikataa pesa, alafu pili amekuja amekublock. Yaani mimi ndo nilitakiwa nimblock yeye, alafu yeye ameniblock mimi. Mimi yani yeye. Haya, hatimaye amepatikanika mtu kumbe anayekiweza kichwa chako. Wewe si umezoea kuwatawala wanaume, sasa huyo ndo type yako, huyo nondo wako ambaye yeye ndo kakublock na hajataka vipesa vyako. Huyo ndo mwanaume mwamba. Lakini hapana, hawezi kuniblock mimi. Tafadhali nipe simu yako, nipe simu yako, nijaribu kumpigia kwenye simu yako. Lazima anatumika kweli huyu, hawezi akawa ameniblock. Hey, inaita shogangu. Hello, naongea na nani? Unaongea na uliye mblock. Nani sasa? Mimi ndio yule dada ambaye ulikuwa umeniandalia chai nikakwambia sitaki kabisa chai yako kama unanikumbuka. Kwa hiyo sasa nikusaidie nini? Yaani wewe una shida gani na mimi? Niambie. Nilikuwa naomba tukutane kama inawezekana. Sina muda mchafu wa kukutana na mtu yoyote yule, sawa? Usinitafute tena mpuuzi wewe. Bwana, huyo ndo Morris Mwamba anaitumia jina la George. Sasa hapo kachafukwa na ameonyesha rangi yake ya ukweli. Bibia itakuwaje? Yaani hawezi kuamini kabisa kwa yote yaliyoweza kutokea. Sasa nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kugusa alama ya subscribe sasa hivi, na hii ndio channel yetu mpya kama unavyoweza kuiona, channel yetu inayobamba bamba kweli kweli, na ndio kwanza imeanza. Kuwa wa kwanza kusubscribe, kuwa wa kwanza kutia alama yako ya kengele, lakini kuwa wa kwanza kugusa alama ya dole pia utakuwa umetisha zaidi. Nikumbushe tu kwamba tutakuwa tunapatikana hapa kwa likapu zetu endelevu zote kuanzia sasa hivi, na sehemu ya pili ya likapu yetu inaendelea kusonga mbele sasa hivi. Hakikisha tu umegusa alama ya subscribe na alama ya kengele mapema kabisa. Likapu yetu itaendelea hapa hapa.